Ibana ni mtoto wa Ndeta Salvatore Tory Nnko ibana, ulipo na mimi nipo vizuri sana, karibu sana bana. Yes, miaka 30 ya Bongo Flava Mlimani City alifana sana. Tuliona wasanii kadha wa kadha wengi kweli kweli walijitoa na walijitokeza sana kuisapoti, lakini pia kuipa nafasi na kibali cha kutosha. Sasa moja kati ya tukio ambalo lilichukua taswira mpya ama liligusa hisia za watu wengi ni tukio la Dudu Baya. Kwanza kabisa Dudu Baya alivyopanda stejini, bana aliamsha vibaya mno, hajawahi kutokea. Mamia kwa maelfu ya watu waliguswa sana na ule mziki wake ambao alikuwa anauonyesha pale. Watu wengi walikumbuka miaka ya nyuma, walikumbuka vitu vingi, na ni mziki ambao uliwagusa watu wengi sana kwa namna moja ama nyingine. Sasa moja kati ya kitu cha kipekee ambacho nataka nikusogezee ni namna ambavyo aliweza kuwakashfu wale watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, mashoga, na alieleza wazi ama msimamo wake alionyesha wazi kwamba yeye hakubaliani na watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, na aliweka wazi kwamba siku hizi wanawake wanawafanya wanaume vibaya na wanaume kwa wanaume wanafanyana vibaya, ambapo ilifika mpaka sehemu sasa akatukana stejini kabisa, alizimiwa maiki. Nakumbuka pale kama ambavyo wewe pia uliona, jamaa alizimiwa maiki, watu wengi wakaanza kukomenti, bwana, nilijua tu huyu akishika maiki ataharibu. Kila mmoja kwa nafasi yake aliweza kuzungumza, wengine wakaanza kumwandikia bana, wanamhataki kwamba jamaa inabidi aombe msamaha kwa sababu ile tamasha lilikuwa linaangaliwa na viongozi, watu wakubwa, wazazi, watu kadhaa kadha wa kadha walikuwa wanalifuatilia. Sasa inakuwaje anatoa matusi makubwa kama yale, anatukana vile? Sasa leo hii ninakusogezea klipu ya Dudu Baya yeye mwenyewe ambapo amejitokeza na kuzungumza wazi akisema kwamba mimi siombi msamaha na sitokuja kuomba msamaha, na kile nilichokizungumza ni cha ukweli kabisa, kwa sababu waandaaji wa lile tamasha bana, wao waliambiwa kwamba Dudu Baya asipewe nafasi na vitu kama hizo, lakini pia Dudu Baya akasitisha kwamba show yoyote kwenye mkoa wowote ya miaka 30 ya Bongo Flava yeye hataweza kushiriki kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo amevionyesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao walishiriki kule ambao yeye hakubaliani nao. Sasa hebu nikusogezea hapo muangalie Dudu Baya yeye mwenyewe akizungumza na namna ambavyo anaelezea tukio hili kwa kina. Karibu sana.
Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana, napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na wewe umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake wanawafira wanaume. Hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kufanya kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception, kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania.
E Mwenyezi Mungu, bariki Tanzania. E Mwenyezi Mungu, bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga Mambas 24. We live your life. You better watch your back.